Utuongoze Mungu.
Baba, ninaomba utuongoze.
Bwana,
Naomba utuongoze.
Bwana,
Ninaomba utuongoze.
ninaomba utuongoze Mungu.
Baba, ninaomba utuongoze.
Nasema
Naomba utuongoze.
Bwana,
Ninaomba utuongoze.
na ninaomba utusamehe Mungu.
Baba, ninaomba utusamehe.
Baba, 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 baba.
Naomba utusamehe.
Bwana,
Ninaomba utusamehe.
wewe ndiwe baba yetu Mungu.
Baba, wewe ndiwe baba yetu.
Jehova,
Wewe ndiwe baba yetu.
Jehova,
Wewe ndiwe baba yetu.
unaweza.
Bwana, unaweza Bwana.
Inua mikono juu.
Unaweza.
Nasema tena,
Unaweza Bwana.
Bwana mabwana.
Unaweza.
Nasema tena,
Unaweza Bwana.
Bwana uinuliwe.
Unaweza, unaweza Bwana.
Tawala maisha ya Baba,
Bwana tawala, tawala.
inua mikono yako.
Tawala maisha yangu. Oh, tawala ewe Bwana.
Nasema tawala uinuliwe Baba,
Bwana tawala, tawala.
tawala Bwana.
Tawala maisha yangu. Oh, tawala ewe Bwana.
Nasema tawala uabudiwe.
Bwana tawala, tawala.
Nasema tawala Bwana.
Tawala maisha yangu. Oh, tawala ewe Bwana.
Nasema tawala uinuliwe Baba.
Bwana tawala, tawala.
Inua mikono yako.
Tawala maisha yangu.
Baba, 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 baba.
Oh, tawala ewe Bwana.
Sema tawala uabudiwe. Nasema Bwana.
Bwana tawala, tawala.
Baba, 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 baba.
Tawala maisha yangu.
Bwana Yesu,
Oh, tawala ewe Bwana.
hakuna Mungu kama wewe Bwana,
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
kama wewe hakuna mwingine kama wewe.
Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Oh, Bwana wa mabwana, kama kuna Bwana wewe. Inua mikono yako yote miwili straight. Ninamwona Mungu akiwa anabadilisha moyo wa mtu. Ninamwona Bwana akiwa ameponya roho ya mtu. Kuna tofauti ya kuona na kuna tofauti ya kusikia. Bwana ameniambia ataponya dunia, si Kenya, ataponya dunia. Mungu anaweza akawa hajaongea Amerika, hajaongea China, hajaongea Italy, lakini akaongea akiwa Kenya. Inawezekana. Nasema inawezekana akaongea akiwa hapa Kenya, na dunia nzima ikajua ya kwamba Bwana ameongea. Get ready now, nataka tuombe ombi la taifa. Shika bendera yako. Wenye picha, wenye kamera wawe ready, sababu nataka tuombe taifa. Shika bendera yako kama unaye. Inua juu bendera yako. Lazima ikajulikane kuna Mungu katika Israeli. Tunaenda kuponya nchi. Watu wanaenda kupona. Corona no more. Nasema corona no more. Tunaenda kuombea nchi na Bwana ataenda kusikia. Are you ready? Tutaombea Kenya kwanza, mtu ujiokoa. Hata Yesu alisema tukumbuke Israeli. Tutaombea Kenya kwanza ndio tuende tuombee mataifa mengine. Maana hii corona isipone Kenya tu. Kenya tayari imeshapona. Lakini mataifa mengine wanahitaji kupona ili economy isimame dunia nzima.
Hii corona imekuja kuonyesha watu you need, unahitaji mzungu, unahitaji mchina, unahitaji mkorea, unahitaji msudani, unahitaji mjuganda, unahitaji mkenya. Corona imekuja kuonyesha watu we need each other. Awe mweupe ama mweusi, inahitaji kila mmoja. Na huyu ndio Mungu ambaye anashikanisha watu hawa. Bwana ameniambia corona Kenya itasimama. Inua hiyo bendera juu. Are you ready to pray? Nauliza, uko tayari kuomba? Nauliza tena, uko tayari kuomba? Sema kwa jina la Yesu, Bwana wa mabwana, katika nchi ya Kenya, Baba, tunatamka baraka, tunaondoa corona, tunaondoa maafa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, ukatawale na ukaonekane. Inua hiyo bendera juu kabisa, juu kabisa, juu kabisa. Nasikia Bwana akisema tuimbe wimbo huu kama tumeinua bendera yetu, tunazungusha namna hii. Utazungusha hiyo bendera namna hii tukiabudu Bwana. Are you ready? Worship. Ninaomba unisamehe, naomba unisamehe. Waimbaji, naomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe. Nyosha bendera namna hii, nyosha juu kabisa. Naomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba utusamehe Mungu, naomba utusamehe, naomba utusamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, ninaomba unisamehe, usamehe nchi yetu. Nyosha juu hivi. Bwana usamehe nchi yetu, ninaomba unisamehe Mungu. Baba, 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 baba. Bwana niongeleshe kama mtoto.
Niongeleshe kama mtoto, niongeleshe kama mtoto, niongeleshe kama mtoto.
Baba, baba, baba. Bwana mtoto, naomba utusamehe Mungu.
Baba, ninaomba unisamehe, naomba unisamehe, ninaomba unisamehe.
Inua juu namna hii pale juu. Bwana, nchi ya Kenya utusamehe.
Baba, nchi ya Kenya utusamehe, nchi ya Kenya utusamehe, nchi ya Kenya utusamehe.
Bwana, Bwana, na dunia utusamehe Mungu.
Baba, na dunia utusamehe, dunia utusamehe, na dunia utusamehe.
Baba, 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 baba. Bwana, na dunia utusamehe Mungu.
Baba, na dunia utusamehe, dunia utusamehe, na dunia utusamehe.
Bwana, Bwana, na dunia utusamehe Mungu.
Baba, na dunia utusamehe, na dunia utusamehe, na dunia utusamehe.
Dunia utusamehe, ninaomba utusamehe Mungu.
Baba, ninaomba utusamehe, naomba utusamehe, naomba utusamehe.
Baba, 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 baba. Inua juu namna hii. Na dunia utusamehe Mungu.
Baba, na dunia utusamehe, dunia utusamehe, na dunia utusamehe.
Bwana, Bwana, na dunia utusamehe Mungu.
Baba, na dunia utusamehe, dunia utusamehe, na dunia utusamehe.
Mama, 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 mama. Tumekosea utusamehe Mungu.
Baba, tumekosea utusamehe, tumekosea utusamehe, tumekosea utusamehe.
Bwana, Bwana, tumekosea utusamehe Mungu.
Baba, tumekosea utusamehe, tumekosea utusamehe, tumekosea utusamehe.
Bwana, na dunia utusamehe Mungu.
Baba, na dunia utusamehe, dunia utusamehe, na dunia utusamehe.
Bwana, samehe dunia. Bwana, Tumekosea utusamehe
Baba, tumekosea utusamehe.
Bwana.
Tumekosea utusamehe. Tumekosea utusamehe.
Tumekosea utusamehe
Baba, tumekosea utusamehe.
Unaweza Mungu, unaweza Bwana.
Tumekosea utusamehe. Tumekosea utusamehe.
Nchi ya Kenya utusamehe
Baba, nchi ya Kenya utusamehe. Nchi ya Kenya utusamehe.
Kenya utusamehe Bwana.
Nchi ya Kenya utusamehe.
Tumekosea utusamehe
Baba, tumekosea utusamehe.
Bwana, tuwasamehe dunia, samehe dunia Bwana, samehe dunia.
Tumekosea utusamehe. Tumekosea utusamehe.
Tumekosea utusamehe
Baba, tumekosea utusamehe.
Bwana,
Tumekosea utusamehe.
Bwana.
Tumekosea utusamehe.
Nchi ya Kenya utusamehe
Baba, nchi ya Kenya utusamehe.
Shakata la baba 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 baba.
Nchi ya Kenya utusamehe. Nchi ya Kenya utusamehe.
Dunia nzima utusamehe.
Baba, dunia nzima utusamehe.
Inua juu namna hii pale juu kabisa.
Dunia nzima utusamehe. Dunia nzima utusamehe.
Hakuna kama wewe Bwana Mungu.
Baba, hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana.
Bwana, Bwana,
Hakuna kama wewe Bwana.
utusamehe tumekosea Mungu.
Baba, utusamehe tumekosea.
Bwana,
Tusamehe tumekosea.
Bwana,
Tusamehe tumekosea.
utusamehe tumekosea Mungu.
Baba, utusamehe tumekosea.
Yesu,
Tusamehe tumekosea.
Bwana,
Tusamehe tumekosea.
usikasirike na sisi Mungu.
Baba, usikasirike na sisi.
Bwana unaweza tu, Bwana unaweza, unaweza Bwana.
Usikasirike na sisi. Usikasirike na sisi.
Utusamehe tumekosea Mungu.
Baba, utusamehe tumekosea.
Bwana,
Tusamehe tumekosea.
Baba, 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 Baba,
Tusamehe tumekosea.
utusamehe tumekosea Mungu.
Baba, utusamehe tumekosea.
Unaweza tu Mungu, unaweza Bwana.
Tusamehe tumekosea. Tusamehe tumekosea.
Ninaomba usituache Mungu.
Baba, ninaomba usituache.
Unaweza Bwana mabwana.
Naomba usituache. Ninaomba usituache.
Inua bendera yako juu kabisa, straight, inua juu. Baba, tunaombea Kenya yetu. Hata wewe Yesu ulitangulia na Israeli na Yerusalemu. Baba, tunatangulia na Kenya kabla tujaenda mataifa mengine. Tumekusanyika hapa Bwana, maelfu ya watu tukiomba msamaha wako. Hoi Bwana, tusamehe. Bwana, samehe Kenya tu. Kama kuna makosa, samehe Kenya. Kama dunia imekukosea, samehe Bwana. Nasimama kama nabii wako, naomba usamehe. Samehe Mungu tu. Samehe dunia hii Yesu. Usiache tukaangamia Yesu. Usiache tukaangamia mikononi mwa dhambi. Wapatie next chance wakatubu dhambi zao. Oi Bwana, ukasamehe tu. Oi Bwana, ukasamehe dunia. Oi Bwana, ukasamehe dunia tu. Bwana, ukasamehe dunia tu. Samehe huyu mama Bwana. Kama kuna mahali dunia imekosea, nimesimama katika madhabahu ya Kenya nikiomba Bwana ukawasamehe dunia. Sio Kenya peke yake, mali mataifa ukasamehe. Ponya mchanga hii ya dunia, ponya hii mchanga Bwana. Walio na pesa wamejua ni wewe ngome yao, walio na mali wamejua ni wewe kimbilio. Maana wa pesa haikuwaokoa, magari haijawaokoa, ndege hazijawaokoa, lakini ni wewe unaweza okoa. Bwana ukasamehe tu Bwana. Lama katala basi. Inua bendera yako na ufungue kinywa chako, tamka neno kuhusu Kenya.
Tamka neno moja tu kuhusu Kenya. Anza kutubu dhambi zako wewe mwenyewe, alafu uende kwa watu wengine. Baramakatalabauzaya. Baba, tunatubu dhambi, natubu dhambi katika nchi ya Kenya, natubu dhambi iliyotendwa na wazazi wetu, iliyotendwa na watu wetu. Baba, tunatubu dhambi, tunatubu dhambi Bwana mabwana, tunatubu dhambi Jehova Nisi, tunatubu dhambi Bwana mabwana, tunatubu dhambi za Kenya, tunatubu dhambi ya dunia. Bwana, ukasamehe watu hawa, ukasamehe nchi hii Bwana, ukasamehe hii nchi, wasije wakangamia, wasije wakangamia Yesu, wasije wakangamia Bwana. Tunatubu dhambi za Kenya. Oh Bwana, ukasamehe. Tunaondoa roho zote za esa corona. Bwana, roho ya mauti haitakuwa na uwezo, roho ya mauti haitapenya, haitapenya kwa watu, haitapenya kwa economy, haitapenya kwa mataifa. Roho ya mauti hii corona, roho ya corona hii haitapenya kwa mataifa. Ramakatalabasakalabu. Unaweza Bwana mabwana, unaweza Simba wa Yuda, unaweza Emanueli. Hula baba basakandala masikilili. Inua bendera yako juu kabisa, inua bendera yako juu, inua bendera yako juu. Rudia maneno haya, sema kwa jina la Yesu. Bwana wa mbinguni, dunia imejua wewe ndio msaada. Pesa isaidie, magari isaidie, ndege asisaidie, mwanadamu kwa mwanadamu asaidie. Inua bendera, sema lakini ni wewe Mungu unaweza ukaponya nchi yetu, na sio nchi yetu peke yake, unaweza ukaponya dunia. Inua bendera, sema Baba, na inua bendera hii Bwana, ukaponye dunia. Bendera hii nimeshika ni ishara ya kwamba ukaponye dunia. Ninatubu dhambi kwa ajili ya Wakenya wenzangu, na ninatubu dhambi kwa ajili ya dunia nzima. Bwana usikasirike. Sema kwa sauti, Mungu usikasirike, maana hii ni kazi ya mikono yako. Sema kwa sauti, mwanadamu ni kazi ya mikono yako. Bwana msamehe dhambi na makosa. Elekeza hiyo bendera kwa madhabahu hapa. Inua mikono alafu uelekeze kwa madhabahu. Elekeza hiyo bendera kwa madhabahu. Sema kwa jina la Yesu. Baba, nimetambua pesa na vitu za dunia hii haiwezi ikaokoa mtu, lakini madhabahu yako inaweza ikaokoa mtu. Ndiyo nimesimama hapa naelekeza bendera kwa madhabahu. Kenya ikaokolewe na madhabahu yako. Sema kwa sauti, Kenya ikaokolewe na madhabahu yako, pamoja na viongozi wetu. Bwana, madhabahu yako peke yake ikaokoe Kenya. Madhabahu ya shetani, fanya hiyo bendera na mnaisema ibomolewe Kenya. Sema madhabahu ya waganga, ya wachawi, ya devil worshiper ibomolewe Kenya. Nyosha hiyo bendera namna hii. Nataka utamke neno kuhusu viongozi wetu, kuhusu especially president na deputy president. Maana president ndiye anaweza akatoa amri na ikasikika Kenya nzima. Nataka utamke kitu. President wetu anaunga mkono maombi. Ina maana kwamba ndani yake ana Mungu tunayemwabudu. Inua hiyo bendera juu. Nataka uombe kwa ajili ya viongozi wetu. Unaweza ukosa kuwajua, lakini tamka tu president unamjua na deputy president unamjua, and the rest waombee. Twende moja kwa moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikatala baba bozantala makantolo bozaya. Asante Bwana majeshi kwa sababu ya viongozi wetu. Asante Bwana kwa sababu ya viongozi wa Kenya. Asante kwa President Uhuru Kenyatta. Bwana, asante kwa Deputy William Ruto. Baba, na viongozi wale wengine wote. Baba, tunawaombea Bwana.
Hekima na maarifa Bwana, patia President Uhuru Kenyatta hekima, akaongoze nchi kwa kukuogopa wewe, akaongoze nchi kwa kukuogopa wewe Yesu. Asante Bwana Mungu aliye hai, asante kwa sababu Bwana ameonyesha ya kwamba yeye anakuamini wewe Mungu ambaye tunayekuabudu kwa ukweli na kwa roho. Asante Mfalme wa falme. Baba, tunaombea viongozi wote, governors wote Bwana, oh, mawabunge wote, viongozi wote wa kanisa, mabishops wenzetu, washirika wenzetu mahali walipo. Oh, rabakata baba baba, inua bendera juu, inua bendera juu. Kumbuka washirika, kumbuka washirika wenzako, wale wanaabudu nyumbani na wale wanaabudu kanisani. Omba, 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 ombea your brother, ombea your sister, ombea your jirani yako, wafunike na damu ya Yesu. Corona haina uwezo, corona haina uwezo, corona haina uwezo, corona haina uwezo, corona haina uwezo. Kwa jina la Yesu tunaimaliza nguvu katika jina la Yesu. Hapa Kenya tunaimaliza, hapa Kenya tunaimaliza. Rekatala baba baba, ekotare baba baba, ekanta ya baba baba, ekantala baba baba, ekantoria baba baba. Hapa Kenya bana mabwana, tunamaliza nguvu za corona katika jina la Yesu Kristo we pray. Inua hiyo bendera yako namna hiyo. Now, Bwana amekubali maombi ya Kenya. Bwana amesema amesikia. La kuna kitu Bwana ameniambia ambacho tutaenda kufanya, tutaenda kutengeneza baadaye, kitu inaitwa press. Tutakusanyika kama press. Nitatoa mwito ambaye Mungu amenipatia kwa ajili ya Kenya na viongozi wetu. Maana Bwana ameniambia kama watasikia ataponya nchi, na akiponya nchi wasirudie yale mambo walikuwa wanafanya, kwa sababu dunia nzima imekamatwa na hii, na kuna nchi haijaafektiwa licha ya kwamba iko huko mahali hizo nchi zimeafektiwa zaidi, lakini hiyo haijaafektiwa sana kwa sababu ina Mungu. Bwana kuna vitu ameniambia tulipokuwa kwa maombi, na tutaitangaza hapa na itakubalika, na Mungu ataponya Kenya kabisa, na Mungu atabaki Mungu wa Israeli. Sema haleluya. Ninataka sasa bendera yako wekelea mahali. Nataka tuende tukapambane na nguvu ya corona. Maana hii corona ni pepo, lazima ing'olewe kwa power. Hallelujah. Corona is a demon. Nitakusomea maandiko vile Mungu alinionyesha siku ya Tuesday tukiamka Wednesday. Alinionyesha hiyo corona inakaa aje, na Mungu ni mwaminifu, akaniongoza mpaka kwa maandiko. Nikaisoma, na iko kwa Biblia yako, na iko kwa Biblia yangu, nitakusomea. Alinionyesha hiyo mnyama vile anakaa, na akanipeleka direct kwa maandiko, akaniambia soma hii maandiko, hii ndio mnyama ametumwa duniani. Lakini Mungu akaniambia nitakutumia wewe kuponya Kenya. Inua mikono yako, sema kila roho ya corona. Mikono yako nainua ni kama hautaki kuinua. Inua mikono juu, sema kila roho ya corona imeleta msukasuko, sio Kenya lakini duniani. Ninaomba siku ya leo, hiyo roho ya kifo lazima igome. Uko tayari kuomba? Sikiza hii. Utaomba hivi. Mwambie Mungu tu, tumeshatubu dhambi, tumetubu hata zile mababu zetu wanaweza kuwa walifanya. Tumetubu mpaka sa viongozi wetu wote tumewaombea. Sasa ni wakati wa kung'oa roho ya corona. Wangapi nasema ing'oke? Tutaomba maombi hayo ya kung'oa roho ya corona. Then tutaomba maombi ya kutengeneza economy ya dunia. Economy ikiharibika, my brother, utalala njaa. Tukishaomba economy hiyo, tuombe sasa maombi ya watu waliokataa Mungu walazimishwe kumkubali Mungu. Sema amen. Maana sasa hii ugonjwa ya corona imekuja mpaka hata wahubiri wamejificha ndani kusema watu wasiende kuomba, kwa sababu yeye asikizi Mungu, anasikiza watu. Lakini kama Mungu angesikiza Mungu, basi tungeenda mbali. Inua mikono juu. Sema kwa jina la Yesu, kila roho ya corona, wewe ninaongea na wewe, toka duniani, toka Kenya.
Rusha mikono juu, rusha moto, rusha moto, rusha moto juu, rusha moto juu. Kila roho ya corona, kata, kata, kata hiyo roho, kata hiyo roho kwa jina la Yesu. E baba, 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 baba. Kila roho ya corona, kila roho ya mashetani, kila roho ya corona, come out now, come out now. Shalaba baba baba. Sijaona ukiomba, sijaona ukiomba, sijaona ukiomba. Kata, kata hiyo roho, kata, kata hiyo roho, roho ya kifo, roho inayoleta kifo, roho inayoleta madhara, kata, kata hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya corona, kila roho ya corona haitakuwa na uwezo, haitakuwa na mamlaka, haitakuwa na nguvu, haitakuwa na nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Repapapapapa, ekakakakaka, etatatatata, epapapapapapa, jina la Baba Baba Baba. Tunakata, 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 tunakata hiyo roho ya corona, haitakuwa na uwezo. Fukuza hiyo roho kwa maisha yako, fukuza kwa watoto wako, fukuza yote, fukuza Kenya, fukuza kwa ndugu zako, fukuza kwa serikali. Hiyo roho ya corona haitapata mtu yeyote, haitadhuru mtu yeyote. Tunavunja kwa jina la Yesu, tunavunja kwa jina la Yesu, tunavunja kwa jina la Yesu. E baba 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 baba, e ta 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 ta, e ka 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 ka. Tunavunja hiyo roho, tunavunja hiyo roho, tunavunja hiyo roho in the name of Jesus. Inua mikono yote miwili straight. Nasema inua mikono straight kama unampenda Bwana. Sema kwa jina la Yesu, Bwana wa mabwana, kila roho iliyotumwa kinyume na maisha inaitwa corona. Sema wewe corona, wewe ni corona tu na hutakula mtu mwingine duniani. Inua mkono, sema roho ya kukula watu. Sema roho ya kukula watu. Sema roho ya kukula watu, hautakula wa mtu mwingine kwa jina la Yesu. Inua mikono tuombee economy. Sema pesa. Inua mikono, sema economy ya dunia. Wewe roho ya corona, unatafutana nini na economy? Unajua hii roho inakaa kama inakulanga pesa. Hii roho imekuja inakula pesa. Ukiona viwanja za ndege zinafungwa, ukiona all over kunafungwa, hii roho ni mbaya. Inua mkono juu, sema tunaombea economy. Kuanzia saa hii economy yetu na ya dunia nzima tunafungua. Fungua economy, fungua economy, fungua economy, fungua mara moja, fungua mara moja, fungua economy, fungua pesa, fungua Amerika, fungua ile nchi utakumbuka, fungua Italy, fungua Tanzania, fungua Korea, fungua China, fungua economy, fungua yote kwa jina la Yesu. Fungua mara moja kwa jina la Yesu Kristo. Fungua, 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 fungua hiyo pesa, fungua hiyo economy, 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 fungua pesa, fungua biashara. Haitasimamisha biashara. Tunakataa, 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 tunakataa in the name of Jesus. Inua mikono juu. Oh my God. Nasikia spirit ya Mungu. Nasikia spirit ya Mungu ikisema ya kwamba it is over. It is over. Nimekuambia maombi haya, after hii maombi utasikia matangazo tofauti kesho. Nakwambia utasikia matangazo tofauti kesho. Na itakuwa matangazo ya Kenya peke yake, itakuwa ni tangazo ya all over the world ya kwamba Mungu amesikiliza. Ninaona weke hiyo bidii tu ya imani. Naona Yesu akikuja, wewe utaenda mbinguni. Hauna doubt na Mungu wako. Vile mmekuja hapa, sitaki tujae zaidi ya hiyo, maana tunaweza tukafinyana. Sema amen. Lakini hapa, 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 hapa hakuna corona. Hapa, hapa. Oh my God. Hapa. Hey, inua mkono sema hapa ni Jesus only. Ni vizuri kumjua Mungu wako. Nilikuambia Mungu, malaika wanakaa mbinguni kiti cha enzi, wanaandika. Sasa nyinyi wote majina yenu imeshaandikwa kule ya kwamba, sikiza, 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 sikiza hii. Nyinyi majina yenu imeshaandikwa kule ya kwamba haujamkana Yesu kwa sababu ya corona. Umeonyesha corona you are useless. Hata wale hamkuwa na kazi, Hata wale hamukuwa na pesa, hata wale hamukuwa mumeolewa, hata wale mlikuwa na kisirani kwa mboma yenu, Yesu atakupendelea maana umempenda. Sema amen. Kuna ombi moja nataka tuombe, hiyo hiyo economy. Hii roho imekuja kunyang'anya dunia, maana watu wale wako na uwezo, uwezo wao sasa haiwasaidii. Mtu ako na ndege haezi enjoy. Mtu ako na milioni ya pesa haezi enjoy milioni za pesa. Mtu ako na mali nyingi hawezi akaenjoy. Saa hizi wanakaa kwa nyumba, wanaoga maji ya hapa, wanakaa hapa, na wengine unajua ni wagonjwa. Lakini atukuzwe Bwana kwa maana ameongea. Nasema atukuzwe Bwana kwa maana ameongea. Haleluya. Atukuzwe Mungu maana ameongea ya kwamba it is over. Na sio hapa peke yake, all over the world it is over. Kuna jina moja peke yake duniani. Unajua hii jina corona ienda ikawa ni shetani. Ni vile hawakuiita shetani. Sema amen. Why? Maana hii jina peke yake corona imetisha dunia. Na duniani tunajuanga tuko na jina moja inatisha, inaitwa Yesu. Duniani tuko na jina moja ikitajwa mapepo yanatetemeka. Ngoja ngoja, imekuwaje jina ya corona inatajwa watu wanatetemeka? Haitawezekana. Inua mkono juu sema yeah! Duniani tuko na jina moja peke yake ya Yesu Kristo. Imekuwaje jina la corona imetisha mpaka mchainizi? Haiwezekani. Haiwezekani. Ina maana hapa kuna kitu shetani anataka kufanya kinaitwa mapinduzi. Inua mkono sema kila mapinduzi ya shetani. Pinduka na moja sema tunaipindua. Sema amen. Maana inataka kupindua kila mmoja, hata akikula chakula corona, akienda choo corona, akishika chuma corona. Ninasema Kenya tutamwabudu Mungu aliye hai. Inua mkono juu sema Jesus. Duniani hapa only name powerful Jesus, not corona. Lakini saa hii mpaka president, mpaka prime ministers all over the world akisimama corona, usalimii mtu tena corona. Salamu zimeletwa zingine, mara ni kuambutu, mara ni mguu. Sema Inua mkono sema Mungu tusaidie. Sema Bwana tuokoe na hii njanga. Nataka tufungue pesa zako. Uko tayari? Nauliza uko tayari? Inua mikono. Baba, katika jina lako Yesu Kristo. Baba, tunafungua hela. Tunafungua pesa za watu hawa. Mungu wa mbingu ukatende wema. Watu hawa hawatalala njaa. Hawataishi maisha mabaya. Hawatakaa na njaa. Bwana ukaonekane. Bwana ukatende. Bwana ukafungue milango, kwa maana wewe ni Mungu. Inua mikono sasa. Ombea pesa zako. Ombea pesa zako. Ombea pesa zako. Ombea ekonomi yako. Ombea ekonomi yako. Ombea ekonomi yako. Ombea ekonomi yako. Ombea maisha yako. Ombea maisha yako. Thank you my Father. Thank you my God. Thank you my Father. Thank you my Redeemer. Thank you my God. Thank you for everything, Lord. Thank you for Jesus Labasaka. Thank you my God. Thank you for everything. Asante kwa neema yako. Asante Bwana mabwana. Asante Mungu wa mbinguni. Asante Bwana mbinguni. Asante kwa ekonomi yetu. Asante kwa ekonomi ya Kenya. Tunaombea ekonomi ya Kenya Bwana. Asante Bwana majeshi. Asante Bwana mabwana. Ukabariki Bwana, ukainue, ukatakase Bwana mabwana. Tola bakatalaba, ukatakase Mungu wa mbinguni. Asante kwa ekonomi yetu ya Kenya. Neema yako na rehema itoshe. Neema yako na rehema ikatawale. In Jesus name we pray. Amen. Sema amen.
Nasongea karibu na wewe, naomba unisaidie. Yeah. Kuna neno, jina moja peke yake inaleta majibu. Jina la Yesu. Katika maisha yako, no corona. Wangapi ulisikia corona ukasikia inatisha? Usifiche. Imetisha kila mmoja. Sema amen. Na hii inamaanisha kuna kitu shetani anataka kupindua ulimwengu wa roho ili yeye aabudiwe. Na alijaribu hata tangu mwanzo, ndio sababu alifukuzwa mbinguni. Maana analeta hii maugonjwa ndio kila mtu astuke. Niliambia watu hapa, kutokee kandakitari kule China ama Amerika aseme lazima upikwe chapa ya simba hapa kwa uso ndio corona itakushika. Utaona. Utaona dunia nzima kila mtu anapeleka kichwa, piga piga. Na wakati Biblia inasema kutakuwa na chapa ya 66, inienda ikawa ndio hii. Na sisi kama kanisa lazima chapa yetu ni Jesus. Let me tell you brother, let me tell you sister, huu ndio wakati wa mtu kusimama imara kuonyesha Mungu wake. Kama vile umekuja kanisa hapa, sina doubt na wewe kuanzia leo una Mungu wa Israeli. Sema amen. Sasa how do you feel kama ningesimama kwa TV yetu niseme hakuna ibada? Nyinyi wote mungeenda wapi? Hii mioyo yote ingemulilia nani? Sema amen. Narudia kusema tena na tena, president wetu Mungu ampe maisha marefu, maana hajapinga watu kwenda kanisani. Sema amen. Unajua, let me tell you, hata ukiambiwa ukae kwa nyumba usiende kwa mtu Mungu, kama ni kukufa utakufa. Kansa ilikuja haikukupata, ukimwi haikukupata, Ebola haikukupata, kifua kikuu haikukupata, sukari haikukupata, pressure haikukupata, kitunguu haikukupata, mahindi haikukupata, inzi haikukupata. Sasa Mungu aliyekulinda na haya atakulinda na corona. Sema amen. Yaani ukishaingia ule mlango hakuna corona. Yaani hata ukitoka nje, wewe umefanikiwa, ukikanyanga ile mafuta hapa na upate ile maji, we maisha yako kwisha. Nasema maisha yako kwisha. Yaani miguu yako haitakupeleka kwa corona. Na hata ukikanyanga mahali wamekanyanga, kwani accident zinafanyika kila siku. Wewe ulikufa? Alishababu wanakujanga huku wanapiga bomu, umewahi patikana? Mungu aliyekulinda hiyo miaka umeishi atakulinda ile imebaki. Sema amina nzuri. Yaani hakuna siku nitalala na furaha kama leo. Nimejua nina watu wana imani ya kisirani kama mimi ambao ni wewe. Yaani nimejua hata tukisema ni maandamano uko tayari. Yaani nimejua hata kama ni tear gas uko tayari. Yaani nakusalimu tu. Kama leo tungekuwa tunapeana salamu ningekupatia salamu. Lakini vile sasa tuliambiwa tusisalimiane. Hebu jisalimie, sema Yesu ni Bwana. Yaani wewe ni mtu wa nguvu. Angalia mwenzako mwambie hata siku kujua uko na nguvu hivyo. Kumbe kuna watu wako tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Sema amen. Yaani wewe unanyongwa na mapepo usiku. Wewe uko na mapepo, wewe una mashaitani. Alafu uambiwe sasa usiende kuombewa, sasa ukae. Ukae unaogopa corona. Nje kuna corona, ndani kuna pepo. Hai. Sasa hiyo si ni matatizo? Nje kuna nini? Alafu ndani ya nyumba, alafu ndani ya mfuko kuna umasikini. Na kwa tumbo kuna njaa. Sasa hapana, haiwezekani, tutoke nje. Maandiko inasema kitabu cha Mfalme, kuna watu wanne wenye ukoma walikaa wakawa na njaa, wanaambiwa msiondoke, mtauawa. Kule kwa kambi wanajeshi watawaua. Sasa wao wenye ukoma wanne wakasema, sasa tukikaa hapa tutakufa, na tukiondoka tutakufa tu, tutauawa na wanajeshi. Sasa badala tukae hapa na njaa, tuondoke watuue, Tukienda kutafuta chakula. Biblia inasema vile waliomba wakiwa wanatoka kwa kambi yao, wakitembea, Mungu akapatia miguu yao nguvu, wakikanyanga namna hii, wanajeshi wanasikia mtetemeko. Wanajeshi wakasema, na saa hiyo walikuwa wamepika lunch. Sikiza, maana maandiko inasema walipoingia kwa kambi walipata chakula iko tayari, wakakula na wakabeba. Kumaanisha, ngoja, kumaanisha Mungu alishtua wanajeshi saa ile nyama na chapu na kuku na wali iko kwa meza. Sikiza hii. Biblia inasema walipokuwa wakitembea, wanajeshi wakasikia mtetemeko, wakasema tumefahamiwa, tukimbie tutoke kwa kambi. Biblia inasema wakaacha kila kitu mpaka pesa. Wakaacha. Na ni watu wangapi? Haki Mungu ni mwaminifu. Tunaweza kuwa hapa tuko hivyo, tuokoe dunia nzima. Haleluya! Maandiko inasema wakatembea pole mpaka wanajeshi wakashtuka wakatoka. Wenye ukoma wakiingia kwa kambi wakafikiria wataona bunduki, wakaona chapati. Makula nyai ndi wanajeshi kwa maendie, wameenda wakachota chapati, wakasema kitambo tumalize kukula watatuua. Kumbe hawajui Mungu ako na wao. Wakitembea step moja, Mungu anatembea tano. Ninaomba ukitembea moja, Mungu atembee tano. Tatizo la watu ni kukosa kujua Mungu wao. Lakini ukijua Mungu ako upande wako, corona no more. Ukijua tu ni nani unaabudu, simple like that. Shadrach na Abednego wakifufuka leo watapata Wakristo wa aina gani? Shadrach na Abednego. Shadrach na Abednego wakifufuka leo watatandika watu wote leo hawajaenda kanisa. Sasa wewe nilikwambia leo utajua ni nani anakuanga manamba kanisani. Angalia mwenzako kama kuna mtu hayuko, mwambie huyo, hao walikuwa ni manamba tu wanakujanga kupiga makofi. Sema amen. Maana leo ndio ilikuwa siku ya kuandika nani anajua Mungu, nani hajui Mungu. Leo ndio siku hata kama bwana wako angekataa, ungemwambia naenda kuosha vyombo. Nilikuwa natarajia kuona wamama wamekuja na leso, nywele haijachanwa, waniambia nimerukia kwa fence. Sema amen. Watu wanne wakatisha wenye wanajeshi wakatoroka wote. Sisi hapa tuko watu kadhaa, tutatisha corona itahama duniani. Sikiza hii. Mimi hata sihitaji maombi mengine yaombwe na any country. Hii imetosha. Hii maombi imetosha iponye dunia nzima. Sikiza, siku utaona matangazo ikitangazwa, shughuli duniani zimerudi kama kawaida, utakumbuka siku ya leo Mungu alisikiliza. Amen. Uko tayari? Nauliza, uko tayari? Nauliza, uko tayari? Hebu keti kidogo nione. Wow. Wow. Sasa itabidi tufungie watu nje, wale ambao hawana viti, kwa sababu sasa space ile tulieka. We, hii ni ngapi? Ngoja kwanza, hii ni ngapi? Oh, waende kule overflow, unaona kama imejaa. Overflow imejaa tayari. Imejaa overflow. Waende juu huko. Haya. Acha nione hii space. We mama, songa hivi. We unasongea huyu mwingine, songa hivi. Sema amen. Nakwambia next Sunday tutaketi unyuunyu. Next Sunday tutaketi unyuunyu. Yaani next Sunday. Maana ikifika Friday itatangazwa no more. Shughuli irudi kama kawaida. Wangapi unaamini kama mimi? Hebu inua hiyo bendera namna hii kama unaye. Hebu inua juu kama umeketi hivi. Chukua hii moja wewe. Patia huyu mwingine moja. Patia ule mzee moja. Wewe patia huyu mzee hiyo, kuja uchukue hii ya madhabahu hapa. Yes. Na upatie wewe hauna. Chukua mbili patia ule mzee. Niwaambia wale wameketi mbele watu wapewe bendera. Wasijaribu kuketi mtu mbele ambao ako na dalili ya corona. Inua namna hii. Uko tayari? Unapeleka wapi wewe? Sababu mamlaka, weka hapo. Wewe kichwa chako ni mzuri. Nimepeana mbili, unapeleka wapi? Nani yako mbele? Huyu yuko mbele. Unamwona kama yuko mbele? Aya, mpe maana umemwona.
Fanya bendera yako namna hii. Sema kwa jina la Yesu. Hujafanya vizuri jamani. Si ufanye tu pole pole maana tumeshapona. Sema tumepona, tumepona. Tumepona, tumepona. Na uongee ukiwa serious. Hata ndio sababu Mungu hakuweka kuwa mwimbaji. Sauti yako ni mbaya sana. Haya, inua bendera namna hii. Inua bendera yako namna hii. Hapa. Sema kwa jina la Yesu. Kenya nzima inaenda kupona. Kupitia maombi haya, Mungu unaenda kujitukuza. Kuanzia sasa, Bwana wa majeshi ukaonekane ukitawala, ukiinua na ukibariki. Kuanzia sasa, fanya hivi, tingisha pale juu, tingisha, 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 tingisha. Sema Kenya inapona. Sema Kenya inapona. Haya, peleka bendera yako pande hii. Pande hii. Pitisha polepole kwa kichwa chako. Aha. Inua tena. Mara ya tatu tuoshe anga ya Kenya. In the name of Jesus. Rudisha bendera yako. Imebaki kazi tatu ya bendera ya Kenya. Nataka tufanye kitu kimoja ambacho kitabadilisha maisha yetu forever. Sema amen. Wangapi unaamini Mungu wa miujiza? Are you believe that God? Unaamini Mungu?